Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia, maisha,
Karibu sana ndugu mtazamaji, leo tukiwa katika somo la 10, somo linalosema njia, kweli na uzima.
Njia, kweli na uzima.
Wiki iliyopita, mtu wa Mungu, tuliona chimbuko la uzima.
Yes.
Leo tuko katika njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Kabla tujaangalia zaidi, tupate kuomba.
Amen.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru maana upo tayari kutufunulia njia, kweli na uzima.
Kabisa.
Kaa nasi tunapoanza hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina. Njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Fungu la kukariri linalobeba somo la somo zima
Fungu la kukariri linalobeba somo ni Yohana 1 mstari wa 18.
linasemaje?
Linasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna
Mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua.
Pekee kwa kifua cha Baba aliyemfunua. Wow. Hili fungu ili kama ili liweze kukaa itabidi tulitafune kidogo kidogo.
Ndiyo.
Anasema hakuna aliyemwona Mungu hata Musa.
Hakuna aliyemwona Mungu wakati huo. Ndio hapo sasa. Hakuna.
Yaani Mungu anasema hakuna. Unajua kwenye kitabu cha Kutoka alisema naomba nikuone. Unakumbuka Musa alivyosema naomba nikuone, lakini alishia kumuona mgongo. Anasema anamjua.
Alishia kumuona mgongo.
Kwa hiyo unaweza kudhani kwamba Musa anaweza kutuambia Mungu yuko. Mtu akikuona wewe mgongo anaweza kuwa si akuone usoni.
Hawezi.
Sasa angalia Yesu, yeye yuko kwenye kifua cha Baba.
Hajaniona.
Yohana anatajwa kama mwanafunzi aliyekuwa mpendwa wa Yesu, alikuwa anakaa kifuani mwa Yesu.
Mwa Yesu.
Unajua ukikaa kifuani uso kwa uso mnaona. Sasa anasema, kwa hiyo kwa lugha nyingine hata Musa hawezi kutuelezea Mungu yukoje.
Hakuwahi kukaa kifuani.
Awe amfahamu Mungu ana kwa ana, moyo kwa moyo, ila huyu mwana. Sasa huyu mwana ndiye anayeweza kutuelezea, anaweza kufunua. Imekaje hiyo?
Imekaa vizuri.
Hebu turudie tena. Mungu hakuna na Baba wakati wowote.
Hakuna aliyemwona Mungu wakati huo.
Yaani wewe unajiaminisha usomi.
Hakuna aliyemwona Mungu wakati wote.
Hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote, sawa?
Mungu Mwana pekee
Mungu mwana pekee, kifua cha Baba,
aliye katika kifua cha Baba
huyu ndiye aliyemfunua.
ndiye aliyemfunua
Huyu ndiye aliyemfunua nani? Huyu aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua Mungu.
Baba.
Imekaa vizuri. Sasa tutaenda kuangalia somo hili la 10 ambalo linabebwa na hili fungu ambalo kichwa chake linasemaje?
Amina. Kichwa kinasema njia, kweli na uzima.
Njia, kweli na uzima. Anasema njia, kweli na uzima. Sasa hiki kichwa hiki ni kauli ambayo Yesu alitamka, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Inapatikana katika kitabu cha Yohana, lakini ni vizuri tuweze kuielewa katika mtiririko, katika mazingira yake.
Ndio.
Kwani kitabu cha Yohana kimeandikwa? Kitabu cha Yohana tunaweza kukiita ni kama maktaba, ni mkusanyiko wa vitabu. Kitabu cha kwanza ni utangulizi, ambacho ungeweza kusoma fungu la kwanza mpaka 18. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno mpaka fungu la 18.
Neno.
Alafu kuanzia 19 mpaka fungu la 19 sasa sura ya kwanza mpaka sura ya 12, hicho ni kitabu cha ishara. Na hapo tuliziona ishara, yani ishara mbalimbali.
Ishara.
Anabadilisha maji yanakuwa kuwa divai, ndio hivyo.
Kuwa divai, ndio.
Akasema hiyo ikawa ishara ya kwanza. Na tukaziona nyingi nyingi. Kwa hiyo tunaziona katika sura hizo kama 12. Kwa hiyo mpaka mwisho wa sura ya 12. Pia tunakuja kuona kitabu cha Utukufu.
Utukufu.
Hapa tunaona Mungu Yesu anataja habari ya utukufu, utukufu, saa kutukuzwa, kutukuzwa, utukufu, utukufu. Na hiyo ni tunaiona katika Yohana sura ya 13 mpaka sura ya 20. Alafu sura ya 21 sasa ndio tunasema hitimisho.
Hitimisho.
Sasa hii kauli njia, kweli na uzima inapatikana katika kitabu cha Utukufu.
Sema utukufu.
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 Kwanza sura ya 13 anasema saa imefika, Bwana utukuzwe. Na hapo akianzia sura ya 13 tunasema ni katika hicho kitabu kuna speech, anasema farewell speech au hotuba ya kuaga. Kwa hiyo ndio tunaona inavyopatikana hapo. Kwa hiyo huu ni muktadha, tutaenda kuangalia kauli ya mimi ndimi njia, kweli na uzima inavyopatikana. Lakini katikati ya kitabu hiki cha Utukufu na hiki cha Ishara, unajua mpaka masomo ya 9 huko nyuma ni mambo ya ishara, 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 ishara. Na hiki tunachokianza cha Utukufu kuna daraja. Daraja. Sasa kuna maandishi ambayo yanataja mimi ndimi, mimi ndimi, yanapatikana kwenye kitabu hiki cha Ishara na yanapatikana pia katika kitabu hiki cha Utukufu. Kwa hiyo mimi ndimi kweli njia na mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Hizi lugha za mimi ndimi zinapatikana kwenye kitabu cha Ishara, lakini pia zinapatikana katika kitabu cha Utukufu ambacho ni 13 tunaendelea, ambapo hata hii kauli ya mimi ndimi njia, kweli na uzima tunaiona.
Utukufu. Amina.
Sasa wewe mpaka hapo, kulingana na jinsi kule tulivyoziangalia hizo lugha, mimi ndimi, ukisikia Mungu Yesu anasema mimi ndimi, unapata mwangu wa nini au wa nani? Hebu kumbukia kidogo.
Mimi ndimi. Napata uthibitisho kwamba yeye toka mwanzo alikuwepo
Anazungumza kama Yahwe.
kama Yahwe.
Na mara ya kwanza tulipoona Yahwe akitumia neno hili ni Kutoka sasa sura ya 4, kama utakumbuka, aliposema, anapomwambia na Musa kwamba nimesikia kilio cha wanangu kule Misri wakinyanyaswa, na akiulizwa wewe ni nani, akasema mimi Mungu wa Ibrahimu, Yakobo, lakini akasema mimi niko ambaye niko.
Ndiyo. Mimi niko ambaye niko.
Na hii niko ndio tunaona Yesu anairudia tena na tena.
Amina.
Kwa hiyo tutaona ina uzito hiyo, mimi ndimi njia, kweli na uzima, kama tulivyoziona huko nyuma, tutaiona na hapa. Kwa hiyo inarudiwa kama mara 10, inarudiwa kama mara saba, sorry, mara saba. Mimi ndimi, mimi ndimi, mimi ndimi.
Mara saba.
Na katika sura hii ya 14 tutaiona hapo mimi ndimi njia, kweli na uzima inavyopatikana.
Amina.
Sasa kama mkao wa kula sasa, unataka ufike kwa Baba utaki?
Mkao wa kula. Nataka nifike kwa Baba wiki hii na uthibitisho wa njia, kweli na uzima.
Wiki hii tunaanza na kesho.
Namwomba Mungu.
Tuambie somo la kesho likoje?
Somo la kesho. Kesho tunakuja kuangalia nimewapa kielelezo
Sasa hiyo kielelezo hiyo nitakwambia hata hiyo kesho kwa nini naona kama hata tungebadilisha hicho kichwa kidogo, tungekifanyia brush kidogo kiendane na somo lenyewe.
Lenyewe.
Maana hebu tusubiri, tutaona kesho. Mpaka kesho, ngoja tujikabidhi kwa Baba.
Tutaona kesho.
Naamini hata nawe Mungu atakulinda, na tuombe ulinzi wake tuweze kuwepo hapa kesho, tuweze kuijua njia, kweli na uzima. Baba yetu wa mbinguni, umetuonyesha tunataka njia, kweli na uzima wazi wazi mbele ya macho yetu. Tunataka kufika kwako Baba. Tunaomba nuru yako ikaangaze mbele ya macho yetu, lakini pia katika miguu yetu nguvu yako ikaongoze hatua zetu. Ongoza hatua zetu kuanzia siku ya kesho mpaka mwisho wa juma tunapopita katika masomo haya siku hii ya somo hili la 10. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mpaka kesho tunajikabidhi mkono mwako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Karibu sana siku ya kesho tuangalie kweli kielelezo kilichotupwa.
Amen.